Wakati anatoka pale dukani kwangu akawa ameacha kibuyu kimoja kimevalishwa vishanga.
Mm. Mm. Okay.
Amefika nyumbani akanipigia simu.
Ulimwambia kuachie? Mm.
Amefika nyumbani akanipigia simu.
Okay.
Akaniambia huko kuna kibuyu changu cha hivi na hivi nimekisahau.
Mm.
Umekiona? Nikasema ngoja nikiangalie. Nilipokiangalia nikakiona kipo pale alipokuwa amekaa dukani.
Mm. Okay.
Akaniambia sasa inaonekana pengine wakurugenzi wanakupenda, ile mizimu yangu inakupenda sana.
Okay.
Huwaga sikiachi vibaya hicho kibuyu.
Nikikiacha kina sababu.
Nikikiacha labda kuna sababu. Sasa naomba ukiweke kwenye drawer ya fedha.
Hifadhi.
Hifadhi humo.
Mm.
Nikaweka kwenye ile drawer ya fedha kile kibuyu kimevalishwa vishanga, kibuyu kidogo.
Okay.
Nilipokiweka nikaongezewa sharti zingine ambazo nilikuwa bado sijalifanya.
Okay.
Fedha ya kwanza unapouza utakaoipokea iwe hata kama ni 10,000, hata kama ananunua vitu vya 500, vocha ya 500, usiichanganye kwenye drawer, iweke pembeni.
Mm. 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 Mm.
Mrudishie tu change yake kama kawaida, ila hiyo fedha uliyoipokea ya kwanza iweke pembeni.
Okay. Okay.
Kama amenunua kitu ambacho kinaendana na fedha aliyokupa, weka tu pembeni hivyo hivyo.
Mm. Okay.
Mpaka nikaendelea hivyo kukusanya ile fedha, kuwa naikusanya, wakati inapokuwa pengine imefika hata 100,000 ama na kitu, ndo anakuruhusu kwamba imefika ngapi kadhaa, ichanganye sasa na nyingine, uende ukahemia mzigo.
Mm. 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 Okay.
Lakini kabla nilipokuwa nikiendelea kutekeleza hayo maelekezo, ndipo biashara yangu ikaendelea kuporomoka, ikaanza kurudi nyuma, na mpaka nakuja sasa kupiga hatua hiyo ya kuguswa na hizo habari za Mungu.
Mm. Inarudi nyuma. Okay. Yeah.
Tayari sasa huku biashara na yenyewe haiko vizuri, imeyumba.
Imeyumba. Okay.
Unaona? Kwa sasa nikatoka hiyo siku nimenyong'onyea sana, moyo wangu hauna amani.
Mm. Okay.
Naona ni kama matumaini yangu katika dunia hii bila kumkabidhi Yesu maisha yangu ni kama hakuna.
Okay.
Nilichokifanya, nikafika dukani jioni, nikakusanya matunguli yote.
Mm.
Wao wanaita matunguli kwa sababu ni mavitu mengi, vitu vingi vingi.
Okay. Vingi. Mm.
Nikawa nimekusanya vyote, kusanya maboksi, nikakusanya, nikakusanya, nikakusanya.
Mm. Mm.
Nikachukua Fanta ya mafuta ya taa, wakati kwa tulikuwa tunauza mafuta ya taa ilikuwa bado yanauzwa sana.
Okay.
Nikaenda nikaunganisha na yale yaliyokuwa nyumbani.
Mm.
Nilichokifanya sasa,
Mm.
nikaenda kwenye jalala, nikampigia mwinjilisti wangu.
Mm. Mm.
Anakumbuka wakati huo alikuwa anaitwa mwinjilisti Yohana Mhorwa, sasa hivi ni mchungaji.
Okay.
Yuko maeneo ya Nida huko, maeneo ya kama huko katikati ya nani pale Didia kule.
Okay. Mm.
Unaona? Nikawa nimempigia simu hakupatikana.
Okay.
Nikampigia mshirika mmoja ambaye alikuwa anahusika na mambo ya idara ya vijana, mama mmoja na ni mwalimu anaitwa Mrs.
Mm.
Manyangu.
Okay.
Nikawa nimempigia, alikuwa ni jirani yangu.
Okay.
Nimempigia simu ili angalau nimwambie kama ana nafasi yaje.
Okay.
Unaona?
Mm.
Nikapiga, bahati mbaya naye sasa hakupokea.
Okay.
Na nikasema sasa liwalo na liwe.
Okay.
Na uchanga wangu wa imani hii nilionayo, acha tu Mungu naamini atanisaidia.
Mm. Atakusaidia. Okay.
Nikawa sasa nimeyatoa nje pale kwenye jalala, nikaweka nini? Nikaweka mafuta ya taa, nikayapiga kiberiti.
Mafuta ya taa. Mhm.
Nimeyapiga kiberiti pale yote kabisa sasa, nikayachoma na ile kibuyu nikaishughulikia, ingawa lilikuwa ligumu kweli kuiva.
Mm. Okay.
Sijajua lilikuwa na nini.
Okay.
Lilikuwa ni ligumu kuiva.
Lile la kwenye draw.
Lile la kwenye drawer lilikuwa ligumu kuiva.
Okay.
Ila nilishughulika mpaka likaiva.
Aha.
Unaona bwana.
Mm.
Nimemaliza hivyo, nikampigia simu kesho yake kwamba mimi huku kwa kweli mganga sasa, nikampigia mganga, nikampigia simu kwamba nimemaliza huku kuyachoma kwa kweli.
Mm. Mm. Umempigia nani? Okay. Mm. Okay.
Unaona?
Mm.
Na nilipoyachoma sasa, tayari safari sasa ya maisha ya Kikristo tayari ikaanza sasa.
Okay.
Kwa sababu kweli ina maana nilikuwa ni kama nimejiunga tu na dini ambayo naweza nikasema mpaka hata leo pengine wapo watu wa namna hiyo makanisani wengi tu.
Mm. Mm.
Najua wapo wengi tu.
Mm.
Unaona?
Yeah.
Kwa maana hata hao wanaonisikiliza hapa pengine wapo watu wengi wako makanisani, lakini bado wana hivyo vitu.
Wewe wana madawa.
Hata kama hawavitumii kwenye mambo ya biashara, wanavitumia kwenye kilimo.
Mm.
Kama hawavitumii kwenye kilimo, wanavitumia pengine kwenye mambo ya kinga zao katika maisha yao.
Okay.
Najua hilo wapo.
Yeah.
Unaona? Kwa sasa nikawa nimempigia simu nikamwambia kwamba mimi kwa kweli huku nimefanya 1 2 3, kila kitu nimechoma.
Mm. Okay.
Kitu cha kwanza tu alichouliza, na kibuyu changu cha hivi na hivi umechoma?
Mm.
Nikamwambia tena kilikuwa kinataka kugoma, nimeshughulika nacho kabisa mpaka kikaiva, kikaungua chote.
Okay.
Nikaona ni kama mtu amepatwa mshtuko wa haraka sana.
Okay.
Yaani akasema ndio maana mambo naona huku hayaendi.
Okay.
Kumbe umefanya kitu cha hivyo.
Mm.
Yaani nikaona kama mtu amekuja juu kweli.
Kakasirika.
Akakasirika.
Mm.
Imeenda hiyo mazungumzo hayo. Baada ya hapo akawa sasa kama ametulia sasa, akasema basi kwa kuwa umeamua hivyo basi.
Mm. Mm.
Mimi nilichomwambia kwamba nilichokiamua kwa kweli, nimeamua kumtumikia Mungu aliyeniumba mimi na wewe, anayetupa uzima.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Nimeamua kumkabidhi maisha yangu kikamilifu.
Okay.
Muda ambao pengine tumeutumia mimi na wewe kufanya vitu vya kiganga kwa ajili ya mafanikio yatosha.
Mm. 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 Mm.
Akawa ameniruhusu.
Okay.
Tukamaliza hapo.
Mm.
Vita sasa ikahamia nyumbani.
Okay.
Nilisema mama yangu alifariki 2013, wakati huo sasa naamua hiyo 2010 alikuwa bado yupo, na hau mdogo wangu sasa ambaye nilikuwa nasimamia naye biashara, ambaye naye sasa hivi ni mchungaji huko pale Katoro.
Yeah. Mm. Okay. Okay.
Vita ikainuka sasa, kaanza kuniambia Abedi, sasa hivi wewe Abedi unataka kuchanganikiwa.
Nani huyo?
Wazazi, kwa maana mama yangu sasa na ndugu zangu kaka zangu hapo, umechoma madawa
Okay. Mm. Mm.
wakati wengine wanaanzisha makanisa pengine kwa kutambikia ili wapate angalau waumini wapate sadaka.
Mm. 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 Mm.
Wewe umechoma, angalau ungeyarudisha wapi?
Okay.
Kwa mganga ukamkabidhi. Na mimi nikamwambia nirudishe, alafu viendelee kutumiwa na wengine, wakati mimi nataka hata wanaoenda huko wasiendelee kabisa, wawe kama mimi, tumtegemee Mungu, niendelee kupeleka mtaji kwa mganga.
Okay. Mhm.
Nikawajibu hivyo.
Mm.
Vita kwa kweli mtumishi ikawa ni kubwa nyumbani. Nikachekwa, nikatukanwa, nikaambiwa umechanganyikiwa tena sasa wewe naona Biblia umeisoma sana,
Mm. Mm.
inataka kukuchanganya uanze kuhubiri masokoni kama wale ambao wanahubiri masokoni, wale tunaoona wale wenda wazimu wanaohubiri masokoni.
Mm.
Yaani wao wanajua mtu anapohubiri masokoni amechanganywa na Biblia.
Yeah.
Biblia imemchanganya, amechanganyikiwa.
Amechanganyikiwa, amepotea huyu mtu.
Yaani wao wanajua ukichaa wa Biblia ukisoma watu wao wanajua yote kuwa kichaa ni kuhubiri masokoni.
Okay.
Nikwambia mimi mnaowaona hao vichaa ndo natamani iwe hivyo, kwa sababu nyie mnaona vichaa lakini mimi naona wana akili timamu. Kwa sababu ni kichaa ni yule ambaye anavaa madaso, anaokota makopo.
Mm. Okay.
Mtu atakuweje kichaa na ubira amevaa suti, amepiga na tai vizuri, halafu unamuiteje kichaa wakati pia ana maisha pengine kuzidi wewe ambaye unamuona kichaa?
Mm. Mm. Na anamzungumzia Mungu.
Na namzungumzia Mungu ambaye anakupa pumzi wewe. Tena mimi nataka niwe sasa kama hao. Nikamwambia hivyo.
Okay.
Sasa afanya mwenyewe kwa kumeamua hivyo.
Okay.
Nikawa kwenye vita kama hiyo mtumishi.
Okay.
Na nikiri tu kabisa kwamba kweli
Mm.
nilipita kwenye changamoto.
Mm.
Nilipita kwenye changamoto
Mm.
baada ya kufanya hivyo hicho kitendo, nilipita kwenye changamoto sana, sio kiafya wala si kifamilia, changamoto sasa kiuchumi.
Mm. Okay. Mm. Ah, kiuchumi.
Ya kiuchumi sasa.
Fedha ilikwama.
Ina maana fedha sasa ikafika mahali ikakwama.
Okay.
Miaka kadhaa pale. Na nakumbuka 2010 nilipomaliza kufanya hivyo kitu, nikaenda masomoni chuo cha Biblia Arusha, chuo kimoja inaitwa International Evangelism Center pale Sakira Arusha pale.
Mm. Mm. Okay. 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 Mm.
Nikaenda pale nikamaliza diploma yangu ya uinjilisti.
Mm. Mm.
Ya nikatoka huko nikaja nikaendelea na huduma.
Okay.
Nikaendelea na huduma, nikaendelea na huduma.
Mm.
Ya nakuwa ndani, nakuwa nje, pengine Kenya unaenda unapiga kazi ya Bwana, unahubiri, unafundisha semina hivyo.
Mm. Okay. Mm.
Kwa nikaendelea katika maisha hayo sasa, huku changamoto za kiuchumi hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Ninachotaka tu kusema ni kwamba kabla sijahitimisha pengine labda, ninachotaka tu kusema ni kwamba katika mazingira hayo nilianza kumwona Mungu akinisaidia sana.
Mm. Okay. Mm. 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 Okay.
Kwanza akaanza kuniunganisha na watu ambao nilikuwa pengine sifahamiani nao.
Mm.
Tofauti na kipindi ambacho nilikuwa sasa nategemea mambo ya nguvu za giza.
Okay.
Unaona, Mungu akaanza kunisaidia.
Yeah. Mm.
Mungu akaanza kuniunganisha na watu sehemu mbalimbali.
Mm.
Nikaanza kuziona baraka za Mungu katika utumishi.
Mm.
Nikaanza kuona Mungu anavyowafungua watu nikiwa nafanya huduma.
Okay.
Nikaanza kuiona nguvu ya Mungu mimi mwenyewe akiwahudumia watu kupitia sasa huduma ambayo mimi Mungu amenipa.
Mm. Kupitia wewe. Okay.
Mungu akaanza kuwafundisha watu, Kuwafungua watu walioibiwa nyota zinarejea, walioibiwa nafsi zinarejea, walioibiwa pengine fahamu zinarejea.
Mm. Mm.
Mfano mzuri ambao kabisa nikaanza kuona Mungu anafanya.
Mm. Okay.
Nyumbani pale nilikuwa nakaa na binti moja.
Mm.
Sasa hivi anasoma, yuko form 6 sasa hivi.
Okay.
Yule binti alikuwa anafanya vizuri sana darasani.
Mm. Okay. Mm.
Nakumbuka form 2 kwenda form 3 alipata division 2.
Okay.
Ya mwanzo kabisa karibia na 1 ya mwisho.
Yeah.
Unaona?
Mm.
Ikafika mahali akiwa form 3 ufahamu ukagoma. Kumbe tayari akawa amefanywa mazingira, ufahamu wake ukachukuliwa.
Eh,
Kwa sababu nahitaji tu kutoa kama picha fulani ya kitu ambacho Mungu alikifanya.
eh.
Sihitaji kusema sana kule.
Hamna shida, tunaelewa. Okay.
Sitaki kusema sana ushuhuda wa huyo kwa sababu mimi nazungumzia ushuhuda wangu na kile ambacho tu Mungu labda nitoe picha kile ambacho amekifanya kupitia huduma aliyonipa.
Okay. Okay, sawa.
Yule binti ufahamu ukashuka.
Mm.
Akawa yani anaferi tu, anaferi, anapata 4. Ile mwezi wa 6 akapata 4 ya 26.
Mm.
Nikamkalisha, nikamwambia binti yangu kulikoni?
Mm.
Ni mtoto wa rafiki yangu nimsindikiza ndoa, alafu baadaye akahama kikazi akamwacha kwangu.
Okay.
Nikamsimamia.
Mm.
Nikaanza kumuuliza labda pengine umeanza kuhusisha mambo ya wanaume katika masomo, hivi vitu haviendi.
Mhm. Mm. Mm.
Nikamtia moyo akasema, mjomba hamna. Kwa nini mjomba?
Mm. Mm.
Hamna hivyo vitu sijafanya.
Okay.
Hata si yani hamna kabisa.
Mm.
Kumbe yule binti ufahamu wake ulikuwa umechukuliwa na watu wengine wakaanza kuutumia.
Okay.
Niseme tu kwa kifupi kwa sababu ni ushuhuda ambao ni mrefu nao ni mwingine kabisa huko.
Mm.
Unaona?
Mm.
Nilichokuja kukifanya katika maombi tukiwa kanisani, Mungu akajifunua, nguvu ya mapepo zikalipuka.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Tulipokuwa nikiendelea na ile huduma, yule binti mapepo yalipolipuka pale akaanza kusema kwamba huyu binti tulishachukua ufahamu wake, yeye anakesha kusoma, sisi kule tunacheza tu.
Mm. Mm. Okay.
Unaona?
Mm.
Sisi tunalala tu kule, yani anatusomea sisi. Tulichokifanya tukadai ufahamu wake ukarudi.
Okay.
Wakati corona inaingia kwamba shule zikafungwe, na maana tayari binti alikuwa ameshahamishwa, alikuwa anasoma sayansi, ametolewa kule akapelekwa kwa naati kule.
Yeah. Mm. Ah, okay.
Unaona kwamba uwezo umegoma.
Eh, kwa wazembe wazembe.
Akiwa form 4 sasa.
Mm.
Unaona?
Mm.
Akiwa form 4.
Okay.
Unaona? Lakini ninachotaka kusema ni kwamba tulipokuja kumwombea binti ufahamu ukarudi.
Okay.
Akaanza kufanya vizuri na mpaka tunakuja shule zinakuja kufungwa kwa ajili ya corona, walikuwa wamefanya mtihani wa test tu ya somo moja history darasani kwenye darasa lao, akawa wa kwanza
Mm. Mm. Okay.
miongoni mwa wanafunzi wote, akawa wa kwanza.
Mm. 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 Okay.
Kwa maana tayari binti akarejeshwa ufahamu wake, akili zake zikarejea.
Mm. Yeah.
Mungu akamfungua na mpaka sasa tunavyoongea yuko Kamena pale Geita, yuko form 6 na alifaulu vizuri tu.
Mm. Out from six.
Kuna maana sasa nikaanza kumwona Mungu akiendelea kufanyeje, kuwahudumia watu wengi.
Amen, amen, amen.
Watu wengi amewahudumia kwa kweli.
Mm. Mm.
Watu wengi amewasaidia katika mambo ya biashara, amewasaidia waliokuwa pengine wamefungwa kwenye vifungo vya nguvu za giza, amewasaidia wengine ambao pengine walikuwa wanamiliki hivyo vitu vya kiganga.
Yeah. Ndio. Mm.
Wengine wanakupigia simu kabisa, miongoni mwa miji mikubwa hapa Tanzania, mtu anakupigia simu kabisa kwamba pengine mtumishi Kaswahili njoo, nina 1 2 3 nimeamua kufanyeje, kumkabidhi Yesu maisha yangu.
Mm. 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 Okay.
Anakupigia simu, unaenda unakusanya matunguli yote unayachoma.
Mm. Mm.
Narejea kusema kwamba pengine labda Mungu sasa aliniruhusu nipitie huko nijifunze namna ya kuwasaidia watu ambao wako kwenye vitu kama hivyo au kwenye maisha kama hayo mpaka leo.
Mm. Mm. Okay. Okay.
Unaona?
Yeah.
Kwa sasa nikawa nimeendelea na maisha kama hayo ya kumtumikia Mungu.
Mm.
Nimeendelea kutumika, nimeendelea kutumika, nimeendelea kutumika.
Mm.
Semina na mikutano mbalimbali, unaalikwa, unaenda unahudumu, unafanya huduma mbalimbali.
Mm.
Hata hapa nilipo hapa chuoni hapa, wakati mwingine unapigiwa simu na watu, unafanya maombezi kwa njia ya simu, unaona.
Mm. Okay. Mm.
Kwa sasa nimeendelea na maisha hayo tokea hicho kipindi hicho, na sikufanikiwa kuendelea.
Mm. Mm.
Wakati namaliza, nilikuwa ndoto zangu ni kuendelea na masomo ya elimu ya juu.
Okay. Mm.
Lakini hapo sasa baada ya kuokoka mpaka sasa hivi namshukuru Mungu amenifanyia hivyo vitu vyote.
Mm.
Kwa sababu niliamua kukaa darasani, nikaanza form 1 mpaka miaka 4 nikamaliza O level, nikaendelea na masomo ya vyuo. Kwa maana baada ya kumwamini Yesu nikarudia sasa yale maisha yangu ambayo nilipaswa pengine niyafanye.
Okay. Ah, okay, sawa. Okay. Nimekumbuka. Sijui andiko gani lile. Linasema linazungumzia kwamba Mungu atakurudishia vitu vyote.
Ambavyo viliibiwa na nzige sijui nini.
Ya ndio, ya ndio. Inasema kwamba miaka iliyoliwa na nzige na madumadu na tunutu na palale, sawa, itarudishwa. Kwa maana sasa kama adui alikuwa wakati huo nimekulia mazingira hayo ya kipagani ambayo nilipelekea pengine nikashindwa kuendelea, pengine tuna masomo ya sekondari. Nilipokuja kumwamini Yesu kabisa kikamilifu, tayari Mungu akaachilia na msukumo wa kuendelea pia sasa na elimu ya sekondari ambayo nilisoma miaka 4 nikiwa na familia yangu, shule ya sekondari Ushirombo.
Yeah. Okay. Okay.
Pale Ushirombo nikawa nimesoma miaka 4.
Ulikuwa
Niliamua kuanza kukaa darasani kabisa.
unaenda kabisa hivi.
Nikaenda darasani miaka 4 nikamaliza O level.
Okay.
Nikamshukuru Mungu nikapata nilichokuwa nakitafuta, nikaendelea na masomo ya chuo. Naona kwa maana sasa kupitia kumtumikia Mungu au kumwamini Mungu nikaanza kuona pia Mungu ananirejeshea kama ulivyosema hilo andiko sasa.
Okay.
Anarejesha hizo baraka sasa ambazo pengine adui alitaka kunifanyaje, kunifanya pengine kuninyang'anya.
Kunyang'anya. Okay.
Unaona, kwa hiyo pia nawe nikaona ni advantage ambayo Mungu amenisaidia.
Yeah.
Na niseme kweli Mungu baada ya kusimama kumtumikia akaninulia watu wa kunisupport, ambao hao hao watu ndio walinisaidia pia hata kwa ajili ya kunishauri na nini na nini kuendelea na masomo pia hata ya sekondari.
Okay. Okay.
Kuna maana mpaka sasa hivi hapa ninaendelea na masomo.
Okay.
Ninaendelea na masomo
Sawa. Ila hapa ni theology.
ya hapa ni theology ndio niko na diploma, nimemaliza semester yangu ya mwisho hii, na juzi tulimaliza, amini jana tulimaliza mitihani yetu ya kumaliza semester ya mwisho ambayo ni ya tatu.
Uko level gani? Okay.
Tunajiandaa Septemba kuingia semester ya kwanza second year, kwa maana mwaka wa pili sasa, ambao sasa mwaka kesho nitamaliza.
Mwaka wa pili huo. Okay.
Yeah.
Sawa. Tunakushukuru kwa muda wako na tumeongea vitu vingi.
Ndio.
Ushuhuda wako umekuwa mzuri kwa sababu umetuponya pia.
Amina.
Tumejifunza vitu vingi, lakini tunaona namna ambavyo Mungu alikokutoa, lakini yani katika mambo ya kiganga kiganga.
Amina. Ndio.
Sasa mtu anawaza hivi itakuwaje?
Ndio.
Lakini tumesikia kwamba hapa mtu asiwe na hofu, kwa sababu hivyo ambavyo anaweza kuvikosa huko kwa muda fulani, akikamilika huku kwenye wokovu kwa Yesu Kristo anarudishiwa vyote na uwaga anaongeza.
Ndio. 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 Ndio.
Ehe, kwa hiyo ni kitu kizuri tumejifunza hiko. Sasa tumeongea vitu vingi, watu wamekusikia hapa na wako sehemu tofauti, wangependa wawasiliane na wewe, na hapa wako tofauti, wako watumishi wa Mungu wenye huduma, wako watu wa kawaida ambao wanatafuta kuombewa, wanatafuta baba wa kiroho, wanatafuta vitu vingi, lakini kuna watu wenye huduma ambao watapenda pia wakualike kwenye huduma zao wapi, kwa sababu mwinjilisti waga ni wa kutembea sehemu zote na kwenye taifa lolote.
Ndio. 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 Sawa. Ndio. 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 Ndio.
Mawasiliano yako ni yapi?
Ya niendelee tu kwanza, ndugu mtumishi wa Mungu, kukushukuru kwa ajili ya kipindi hiki ambacho najua kabisa pengine ushuhuda huu utaponya wengi.
Okay. Amen.
Niseme tu kabla sijataja mawasiliano yangu pengine kwa ajili ya mambo mengine ambayo tunaweza tukafanya kama ulivyoelezea watazamaji.
Ndio.
Niseme tu kwamba Mungu anaweza.
Amen. Amen.
Mungu anaweza kukusaidia hata bila kutegemea hivyo vitu.
Amen. Ndio.
Inawezekana kabisa, kwa sababu mimi mwenyewe nimeshuhudia hivyo vitu kwamba nilivifanya na nimeviacha, na mpaka sasa hivi naishi kwa kumtegemea yeye peke yake, na mambo yanaenda vizuri tu.
Okay. Okay.
Kwa maana tu kwamba niseme kwamba namshukuru Mungu aliyeniita kumtumikia, na kwa matendo makubwa ameendelea kuyafanya, na naamini anayafanya kwa utukufu wake.
Okay.
Hivyo vitu anavifanya yeye kupitia huduma aliyonipa.
Amen.
Kuna maana ni washukuru pia ambaye pengine watakuwa wanafuatilia pengine ushuhuda huu.
Okay.
Mungu ni maombi yangu kwake awasaidie kama wako kwenye maisha ambayo pengine mimi nilikuwa naishi, na pengine wako beyond, yani wako mbele zaidi ya mimi nilivyokuwa pengine nikifanya. Mungu tu awasaidie.
Amen.
Na pengine kama ulivyosema sasa, akihitaji pengine labda ushauri, namna pengine labda ya maombezi, namna pengine kushirikishana kwenye huduma, kwa sababu tunajua kila mtu amepewa kitu chake.
Yeah.
Sisi sote ni viungo katika mwili wa Kristo. We hapa huko unafanya na wewe kwenye eneo lako ili kujenga mwili wa Kristo kama viungo.
Amen. Amen. Amen.
Ya, kwa hiyo ina maana sasa Katika hilo kama mtu pengine atahitaji kushirikishana kama viungo sasa kujenga mwili wa Kristo kupitia ushuhuda huu, anaweza kunipata kwa mawasiliano tu pengine yafuatayo.
Yeah. Yeah. Okay.
Ya, anaweza kunipata kwa simu kwa Airtel na napatikana kwa 07 87 91 85 69.
Okay. Okay.
Lakini pia naweza nikarudia pia kwa sababu labda pengine kuna mtu anaweza akawa hajaiweka vizuri.
Yeah.
Ni 07 87 91 85 69 na Voda 07 63, amini ya 0763 35 74 30.
Yeah. Okay. Okay. Okay.
Ya.
Ipi iko WhatsApp?
WhatsApp niyo Voda 07 63 35 74 30 mwisho.
Irudie tena. Yeah. Mwisho 30.
Mwisho 30.
Ndio iko WhatsApp hiyo.
Iko WhatsApp hiyo. Ya, kwa hiyo naitumia hiyo WhatsApp.
Sawa.
Ndio.
Tumefika hapa lakini mimi nimependa pia mandhari ya hapa.
Ndio.
Na hiki ni chuo cha theolojia. Kiko na mazingira mazuri, ni kipana, ni kikubwa, kiko sehemu tulivu kabisa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wala hakipo yale mazingira kama ya kwenye kelele, kwenye mwingiliano wa watu, kwenye nini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Iko sehemu moja ambayo ni tulivu sana. Kinaitwaje hiki chuo?
Asante. Hiki chuo kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa sababu kwa upande wa kanisa la AIC, AICT, tunaweza tukasema hapa ni kama ndio chuo kikuu.
Okay.
Kimetoa watumishi wengi, maaskofu wamepita hapa katika chuo hiki.
Okay.
Kwa hiyo hiki ni chuo ambacho pia kinaandaa watumishi wa Mungu wazuri sana, hasa kwenye kanisa la AIC na huduma kwa ujumla, kwa maana ya kazi ya Mungu.
Okay.
Unaona?
Okay.
Kwa sasa hiki chuo kinaitwa NASA Theological College, NTC.
NTC.
Ya, NTC.
Na kiko eneo gani hapa?
Kiko eneo la Burima. Burima, wilaya ya Busega, ingawa zamani ilikuwa Magu.
Okay.
Ya, ni Busega, mkoa wa Simiyu.
Okay.
Ya.
Ni kozi zipi zinatolewa na level zipi?
Ya, hapa kozi zinazotolewa mtumishi, tuna program ambayo tuna kozi ambazo zinasoma mimi.
Okay.
Kuna diploma AIU, diploma in theology, ya ambayo ni ya AIU, Africa International University, wana branch yao campus yao ni hapa, ambacho chuo hicho kiko Nairobi, makao makuu yake kule.
Okay. Okay. Okay.
Kuna maana hapa pia ni branch, kuna mimi ndio hiyo nayosoma.
Okay.
Kwa ni miaka miwili diploma.
Miaka miwili.
Ya. Lakini pia tuna mission ya diploma.
Okay.
Ni mission miaka miwili.
Okay.
Na tuna bachelor in theology.
Okay.
Na yenyewe unasoma, inapatikana hapa.
Okay.
Inapatikana online. Unaona? Lakini pia mwezi wa 9 pia kanisa lina mpango wa kuanzisha degree ambayo itafundishwa kabisa, mtu atakaa darasani hapa hapa.
Okay.
Ya, kwa hiyo utaratibu uko vizuri.
Hiyo haitakuwa ya online.
Haitakuwa ya online. Mtu atakuja kabisa anakaa.
Okay.
Na hiyo ni kwa watu wote.
Okay. Okay.
Anaweza kuja. Hata sasa hapa tuliopo hapa tuko madhehebu tofauti tofauti. Kuna wengine yani wanatoka madhehebu tofauti tofauti. Kwa hiyo ina maana hii ya AIU inahusisha mtu yeyote.
Mtu yoyote.
Mtu yeyote kutoka dhehebu lolote.
Okay, sawa. Zingine huwa ni watu wa EAC tu. Nini?
Yani hata zile zingine mtu anaruhusiwa.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Ili mradi tu ni kwamba pengine kama amekusudia kuja kujifunza akatumike.
Kujifunza neno la Mungu.
Kwa sababu nakuta walimu pengine hata wanaofundisha hiyo hii AIU ni walimu ambao pia ni hao ambao wanafundisha pia hao hao tu ambao pengine ni AICT. Kuna maana chuo tunaweza tukasema pengine hakibagui mtu dhehebu kwamba sisi tunafundishana tu sisi.
Okay.
Yaani kinafundisha watumishi wa Mungu wakamtumikie Mungu.
Okay. Okay.
Ni wa mlango upi? Sisi hatujui anatoka mlango gani. Ni tunachojua kwamba kinafundisha watumishi.
Okay.
Lakini kuna kozi zingine ambazo zinafundishwa hapa. Tuna CMC, CMC ni Certificate Christian Ministry ambao sasa yenyewe inafundishwa hapa. Ni miaka 2.
Okay.
Ya. Na kozi nyingine zinazofundishwa hapa tuna ufundi. Watu wanafundishwa ushonaji, wana cherehani, lakini pia upishi wanafundishwa.
Okay.
Na kozi nyingine tuna QT.
Okay.
QT wanasoma hapa, ambao pengine wakufanikiwa kupata elimu ya sekondari wapo hapa wanasoma, na ile QT ya qualifying test wanafanya, wapo hapa, na pamoja na wale PC ambao pengine wanahitaji kurekebisha kidogo mitihani yao, matokeo ya kukaa vizuri, wenyewe wapo hapa wanafundishwa.
Okay. Elimu ya watu wazima. Naijua. Okay. Receipts.
Ya Marsitas wapo wanasoma.
Okay.
Kwa hiyo ina maana kozi hizo zinafundishwa hapa. Ya.
Kwa hiyo hata Muislamu ambaye ameamua kumpa maisha Yesu na anatamani kuwa pia kumtumikia Mungu, kumtumikia Kristo, anakaribishwa pia.
Ndio. Ndio. Ya, anakaribishwa.
Sawa. Hapa ni Mwanza, lakini kipindi wanatazama watu tofauti, wako mikoa tofauti, wako nchi tofauti.
Ndio. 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 Ndio.
Ramani ya kufika hapa kwa urahisi ni ipi?
Ndio. Ya ramani ya kufika mahali hapa ni nyepesi sana, kwa sababu kwanza chuo hiki hakiko mbali sana na main road. Kwa maana ya barabara inayotoka Mwanza kwenda Musoma.
Okay.
Kama jinsi tu ambavyo pengine umeitumia vizuri, unaona umeiona barabara iko vizuri.
Nimeiona. Iko sawa.
Kwa hiyo hakuna usumbufu. Kwa tu watu ambao pengine labda wanatoka sehemu mbalimbali, pengine wanahitaji kuja katika chuo hiki cha NASA Theological College, inategemea pengine anatokea, pengine anaweza kuwa anatokea Musoma. Musoma iko upande wa kaskazini huku, ukiwa hapa tulipo.
Yeah.
Unaona kama anatokea Musoma huko haitapata shida sana, kwa sababu atakuja moja kwa moja mpaka sehemu inaitwa Nyashimo, wilaya ya Busega.
Okay. Okay.
Ya, atashuka Nyashimo pale, atauliza kwamba anahitaji kwenda NTC. Panajulikana sana, ni chuo cha miaka mingi cha kimishonari, cha miaka mingi sana.
Okay.
Unaona? Ya, lakini kama anatokea pengine mikoa mingine huku, pengine na inamlazimu afikie Mwanza, pengine atashuka Mwanza pale, pengine anaweza kupanda Buzuruga pale stendi, akanyoka moja kwa moja kuja Magu. Atafika Magu pale atakuwa tayari anayo address kwamba anaenda kushukia Nyashimo. Na ukishafika Nyashimo kuna usafiri mwingi pale, pikipiki pengine zipo, kama atakuwa hana usafiri wake private. Unaona, kwa hiyo ina maana atachukua bodaboda pale, watamleta mpaka hapa NASA Theological College. Ni eneo ambalo linajulikana sana kwa sababu linapakana na shule moja ya Simba wa Yuda.
Okay.
Unaona, kwa hiyo ina maana ni eneo ambalo sio, yani sio geni.
Sawa. Mtumishi, tunakushukuru kwa muda wako na kwa kila ambacho umekizungumza hapa.
Ndio. Ndio.
Tunashukuru kwa hiyo nafasi. Tumejifunza vitu vingi. Kila siku unapokutana na unapomsikia mtumishi anapokuja kuelezea hapa, atakayoyaelezea ushuhuda wake hauwezi kufanana na mwingine.
Ndio. Ndio.
Kwa kuna sehemu fulani utakujenga. Kwa hiyo ushuhuda wako pia kuna sehemu umetujenga na kuna vitu tumeongeza. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa hilo. Mtazamaji hapo, najua mimi kila siku niko na wewe hapa. Sasa nakukumbusha tena hapo hapo pengine ulipo, nikutajia namba yangu ya simu kwa ajili ya kama unajua kuna mtu ana shuhuda au wewe mwenyewe pengine una mapito, una shuhuda, sijui labda ulikuwa mchawi kipindi cha nyuma, ulikuwa jambazi, shingo umeziondoa nyingi sana za watu, lakini unakaa kimya, hutaki kuongea, lakini uko safe sasa hivi. Pengine ulishaenda hadi kanisani au katubu mbele za Mungu, Mungu akakusamehe, lakini umekaa kimya, umefumba mdomo wako. Mungu hataki hiyo, anataka uongee, kwa sababu kupitia kuongea kwako kuna wengine watamjua Mungu kupitia wewe, kuna wengine wataacha hayo matendo kupitia wewe. Kwa hiyo hautakiwi kukaa kimya. Ukikaa kimya, kuna siku atakudai, kwa sababu Mungu waga anatumia watu kuponya watu. Kwa hiyo inawezekana wewe, kuna maelfu ya watu, kuna mamia ya watu, kuna watu wengi ambao Mungu anataka awaponye kupitia wewe. Kwa hiyo ongea, usikae kimya. Namba yangu ni 06 72 92 30 92. 06 72 92 30 92. Mungu akubariki sana.